Swala la malengo. Okay? Malengo mara nyingi watu wanaongeaga mwaka mpya unapoanza wanaongea malengo. Lakini hakuna kitu kibaya hapa duniani kama unafanya jambo na hujui kwa nini unafanya jambo. Si ndio hivyo? Okay. Mnaifahamu kuna story moja, ni story ambayo inafahamika sana, lakini nitaihadithia hapa tena siku ya leo. Hii story ni story ambapo inasemekana kwamba kulikuwa kuna familia fulani ambapo binti alikuwa anamuona mama yake akiwa anakaanga samaki, anawakata vipande vinne, anawakaanga. Sasa yule binti akawa anashangaa kwa nini anakata mama yake vipande. Basi yule binti akamuuliza mama yake, mama yake akamwambia mimi sijui, ila mimi nilifundishwa na mama, maana yake bibi, si ndio hivyo? Bahati nzuri bibi alikuwa yuko hai. Basi yule binti akaenda kwa bibi yake akamuuliza, bibi, kwa nini ulimfundisha mama kukata vipande vya samaki wakati unakaanga? Okay. Bibi akasema mimi mwenyewe sifahamu, ila mimi mama yangu naye alinifundisha kukata nini vipande. Bahati nzuri yule bibi mwingine naye alikuwepo. Kwa hiyo bahati nzuri mjukuu akatoka akaenda kumuuliza yule bibi mwingine ambao ndio tunasema baada ya mama yake na bibi yake. Akamwambia kwamba okay, mjukuu wangu, akacheka sana. Akasema nimejua kwa nini. Mimi kipindi kile tuko na babu yangu, babu yako, tulikuwa tuna flampeni ndogo sana. Kwa hiyo ilibidi nikate vipande ili niweze kukaanga. Okay. Kwa hiyo kumbe kuna mambo mengi ambayo watu wanayafanya hawajui kwa nini wanayafanya, ila wamearithi kutoka kwa familia zao, wanafanya hivyo hivyo na hawajui kwa nini wanafanya mambo. Inawezekana ni mazuri au mabaya. Yakiwa mabaya, maana yake unatakiwa uyabadilishe. Yakiwa mazuri unatakiwa uyaendeleze, au vipi? Kama unaelewa piga kofi moja basi. Piga kofi la pili, la tatu. Kama umesoma soma mpaka form 2, ndio maarifa ya jamii ya form 2 kinaitwa female genital mutilation, mnaikumbuka? Hizo ni vitu ambavyo havitakiwi kuendelezwa, si ndio hivyo? Yaani kwa hiyo kuna mambo ambayo inabidi uyaache, mambo ambayo ukomae nayo. Kwa hiyo tuko hapa leo, kabla sijakufundisha kwa nini uweke malengo, kwa nini uwe na malengo, inabidi nikufundishe kwa nini uwe na malengo. Kwa sababu sometimes tunaweza tukaongelea kuhusu malengo, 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 afu wewe hujui kwa nini uwe na malengo. Kwa hiyo somo langu la kwanza linaanza mambo sababu tano kwa nini uwe na malengo mwaka 2026. Ndio somo langu. Sababu ngapi? Tano. Kwa nini uwe na nini? Na malengo mwaka 2026. Sababu ya kwanza kwa nini uwe na malengo mwaka 2026 ni kwamba malengo yanakupa uelekeo. Ehe. Yanakupa nini? Uelekeo. Mtu ambaye hana malengo anakuwa hana uelekeo. Okay? Na mtu ambaye hana malengo, huyo ni mtu ni sawa na ambaye anatumia nguvu nyingi sana, anatawanya nguvu zake tuseme. Kwenye physics kuna ile kutumia lenzi mbonyeo na lenzi mbinuko. Okay? Kuna ile lenzi moja ambayo unaweka kwenye moto, unaweka kwenye mwanga wa jua, unachoma kitu. Lakini ili uweze kuchoma kile kitu inabidi ufocus eneo hilo hilo tu mpaka baada ya muda linawaka. Sasa mtu ambaye hana malengo, nguvu zake anazipeleka kila mahali. Maana yake huyu mtu atakula chochote, atamsikiliza yoyote, atakuwa anafanana na wale watu ambao anatoka zake hapa anaenda Kariakoo, kufika katikati pale kwenye mataa anakutana na ajali. Hapo anakaa pale kwenye ile ajali anaangalia masaa 4, 6, 8. Baadaye tena kuna rafiki yake anampigia simu, oya mwanangu, kuna mchongo huku, wapi huku? Ni mtu wa safari moja huzalisha nyingine. Sasa ukiwa mtu wa aina hiyo huwezi kufanikiwa kwenye maisha. Sasa lazima uwe na malengo yanakupa uelekeo kwamba mimi bana kwa kweli naelekea huku. Ah, okay. Inawezekana ikatokea safari nyingine ya kwenda Dubai, ila mimi nimesema naenda Kigoma bana. Mwaka 2026 naelekea Kigoma. Kwa hiyo michongo ya kwenda Dubai na nini ni vizuri sawa, lakini sio ninakoelekea. Kama unaelewa piga kofi moja. Lakini vile vile kwa sababu yanakupa uelekeo, nipo hapo kwenye uelekeo, yanakuondolea wewe kuwa na machaguzi kila siku. Halo. Moja ya mimi nafuatiliaga wajasiriamali. Moja ya siri za ma CEO wengi unaowajua wewe, kwa mfano kuna kampuni kubwa inaitwa Nvidia. Inaitwa Nvidia. Andika neno, andika Nvidia hapo.
Nvidia, yani hivyo Nvidia, yani Nvidia wanatengeneza chips yao. Chips ni zile wanaweka kwenye sio chips hizi za kukaanga. Msije mkachanganyikiwa ndugu zangu. Za kuweka kwenye masimu manini ndio wanaongoza. CEO wao anavaaga nguo za aina ile ile. Jamaa, nenda Mark Zuckerberg, angalia yule CEO wa Mark Zuckerberg anavaga nguo za aina fulani, shirt, t-shirt. Fuatilia. Unajua wakihojiwa wanaambiwa kwa nini unavaa nguo aina hiyo? Anakwambia bana, hamna kitu kigumu kama kuamka asubuhi kuanza kufanya maamuzi ya nguo ya kuvaa. Yaani unaanza kuamua nivae nimechisha iko wapi. Sasa hataki, anaondoa hizo confusion na hayo maamuzi. Kwa kila siku akiamka anakuwa kama robot, ana execute, anajua anafanya hichi na hichi na hichi, anaenda. Kwa mtu ambaye unapokuwa na malengo unaondoa confusion kwenye akili yako ya kufanya maamuzi kila siku. Unajua kuna mtu ambaye Januari anafanya maamuzi mengine, Februari anafanya maamuzi mengine, kwa sababu unakuwa mtu hamna anachokifanya yani. Mimi nawaonaga wengi kwenye maisha. Kwa malengo yanakuondelea na yanakusababisha kwanza, kwa sababu yanakupa uelekeo. Kuna vitu viwili katika maisha ya binadamu. Kuna watu ambao wanapambana kila siku, wako busy ila hawaendi popote. Kuna tofauti kati ya movement na progress, eh? Movement maana yake unaamka asubuhi kila siku upo tu, upo tu, upo tu. Wewe unaelekea wapi? Kwa sababu inawezekana ukawa uko busy unaenda Kigoma, si ndio hivyo eh? Upo Dar. Umeenda ukifika Morogoro unarudi tena. Unaenda Iringa unarudi. Kwani uko busy kila siku lakini ufike Kigoma. Kwa mtu mwenye malengo inamsaidia aweze kuondoa hayo mambo. Yaani unakuwa una movement nyingi ila uendi popote. Jamani, yeye unanielewa? Kwa hiyo kitu cha kwanza nini jamani? Sema direction. Ehe. Kwa nini uwe na malengo? Malengo yatakutengenezea hamasa. Hiyo ya pili point. Yanakupa hamasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yanakupa sababu ya kuamka kila siku. Sasa ndio unaipata hapo sasa kwa sababu una malengo babu hao. Yani hakuna lengo ambalo linani inspire mwaka 2026 kama kuendesha Range yenye jina langu Mwijage Mindset. Yaani jamani hilo linani inspire jamani. Na nimeanza, nimetia milioni 20 mwezi wa 12. Yaani nimeanza yani. Sasa najua tu ni miezi 12, gari milioni 200, nimetia milioni 20. Manake mwezi wa 12 mwezi kama huu takuwa na Range imeandikwa jina langu Mwijage Mindset. Inani inspire. Sawa jamani, ina ni inspire. Lakini hapa hapo kwenye kutengeneza motivation, kwa sababu una lengo, maana yake nini? Kuna kitu kinaitwa sema agency. Sema agency. Agency ni uharaka au hamu ya kupata jambo kwa wakati faster. So nikisema unaelewa? Hiyo ndio agency. Chukulia mfano wewe hauna malengo yoyote. Unakuwa unakosa hiyo kwa sababu yani unakimbiza nini? Kwa unakosa ile hamu au hamasa ya kukamilisha jambo. Unakosa kimuhemuhe, sema kimuhemuhe hapo. Sema kimuhemuhe. Kwa sababu kuna watu wengi wanatafuta motivation hapa kila siku. Wanatafuta hamasa ya kufanya jambo. Kiongozi, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mbona mimi sina hamasa? Okay, una hamasa, okay. Nakwambia hivi, mimi nilikuwa na hamasa nilipoanza kufanya biashara kwa sababu nilikuwa sipendi kulala kwenye kochi. Kwa hiyo lengo langu la kwanza ni kuwa na uwezo wa kuwa na ghetto niwe la shilingi laki ili nitoke kwenye hili kochi la mdogo wangu nao lala kila siku. Kwa hiyo natakiwa ni hii lengo langu hili mimi sipendi, yani inanikera hii, natakiwa niondoke mimi. Niwahi niondoke bana, naaibika mimi ndio kaka sasa. Mimi nakaaje hapa yani? Yani sipendi yani. Sio ndio lengo hilo. Kama unaelewa piga kofi moja hapa. La pili. Haya, lengo, jambo la tatu. Malengo yanatengeneza nidhamu. Yanatengeneza nini jamani? Nidhamu. Point hiyo. Nidhamu. Nidhamu, yanatengeneza nidhamu. Mtu mwenye malengo anatumia muda wake vizuri. Okay? Mtu mwenye malengo kuna vitu anavikataa ingawa ni vizuri. Sema, mwambie mwenzako ingawa ni vizuri. Kwa sababu havitakuja vitu vibaya, vitakuja vitu vizuri. Vizuri. Nadhani mwote watu wazima humu ndani. Uko chuo, uko shule unasoma. Uko form 1. Ni mdada mzuri, una hamu ya kufanya mapenzi. Unatakiwa ufanye. Si utapata mimba? Lakini si ni raha au? Au mnanielewa au? Si fresh lakini sio wakati wake. Kwa hiyo unasema sasa hii bana ni dhambi, nataka hichi nisifanye hichi. Basi nimetoka kwenye mahaba kwa sababu najua ni vijana wengi humu ndani. Nataka ninunue Range.
Mwaka 2026. Bonus yangu imetoka hapa, nimeenda kununua kiwanja kizuri kwa bei rahisi ambacho nimekiona. Nataka nikamilishe ndani ya mwaka 2026. Nataka niweke milioni 20 kila mwezi. Ni kitu kizuri, sio hivyo? Eh? Ni kitu, lakini siwezi kukamilisha lengo langu mwaka 2026. Si mnanielewa au mnielewi? Eh, ukiwa na malengo yanakufanya hata vitu vizuri vya aina fulani usiviconsider, vikupite. Inabidi vikupite sasa, kwa sababu huwezi kuwa na vyote. Inabidi mwaka 2026 ni jambo langu mimi ninunue Range. Ah, sasa nataka nikomae na hiyo lengo langu. Vitu vizuri vitakuja vingi, ila natakiwa niwe na nidhamu ya kuvizuia. Lakini swala la kujiuliza, nikiwa sina, halo, huna maanake umelostika hapo. Kama unaelewa sema ndio basi. Sema tena ndio. Ndio. Jamani eh. Jamani eh. Jamani eh. Kwenye nidhamu hapo, kwa sababu kumbuka jamani, nidhamu katika kukamilisha malengo ni kila siku. Halo. Unachagua malengo yako every single day, unayachagua kila unachagua, kwa sababu siku moja inaweza ikatokea ukatoka nje ya reli, ila every single day. Lakini swala la kujiuliza, ukiwa huna unajuaje sasa? Kama unaelewa piga kofi basi. Ehe. Swala la nne hapo, jambo la nne, malengo yanaongeza kujiamini. Malengo yanaongeza kujiamini. Kwa nini? Kuna philosophy hapa au principle inasema hivi, what you do anything is what you do everything. Hiyo ya kwanza. Principle ya pili, kama ngoja niongee kwenye Bible, kama Daudi aliweza kumuua simba, maana yake akaweza kumuua nani? Goliati. Kwenye Bible Daudi anasema hivi, kama huyu Mungu alinisaidia mimi nikamuua huyu simba, sasa sitamuua huyu Goliati? Sasa hivyo. Kwa point ni hapa, kama nimeweza kusevu nikanunua gari la milioni 20 35 Subaru ambayo ninayo, kama nimeweza kusevu nikanunua gari la mke wangu ya milioni 20 ambalo analo, lakini tuachane na hayo magari. Kama niliweza kuchukua bonasi yangu ya star 5 mpaka star 4 nikanunua suti nne nilivyokuwa star 4 kwenda star 5, nikanunua viatu vya 130,000. Swali, kama hiyo imani ambayo ilinisaidia mimi nikaweza kufanya hivyo mwaka 2014, 2019, sasa sinaweza mwaka 2025? Mimi sinarudia tu. Sasa sinarudia tu vile vile narudia. Na kama nimeweza kununua gari ya milioni 35 na milioni 20, sasa nanunua gari ya milioni 200. Kama nilikuwa na nidhamu nikanunua viwanja 20, milioni 3.5, 3.5, 3.5, 3.5, hapo naingiza milioni 10 hapo. 20 hivi hapa 20. Kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2023. Sasa naweza kununua Range ya milioni 200. Nidhamu ndogo ndogo baadaye zinakuja kuwa nidhamu kubwa. Si simple tu. Ambaye hawezi kuwini mwezi mmoja, hawezi kuja kuwini mwaka. Mwambie mwenzako uongo. Hamna, haiwezekani. Ndio maana tuko hapa. Malengo madogo uliyoyaweka ya kununua viatu vya kuchuchumia, suti ya 150,000, geto au chumba cha 50,000. Sasa kama uliweza hayo, sasa unabadilisha tu baadaye. Ah, sasa hivi nimefika hizi level kubwa, sasa nataka nifanye ni save niweze kujenga nyumba. Kama unaelewa piga kofi moja hapo. Ambaye hawezi kushinda mambo madogo madogo, hawezi kuja kushinda mambo makubwa. Sema amina. Amina. Kujiamini kunakuja pale ambapo unashinda mambo madogo madogo. Halo. Kwa malengo yanaweka nini jamani? Muhimu hiyo. Ndio maana kuna watu wengi hawana self confidence kwa sababu gani? Kwa sababu walijiambia mambo madogo wakashindwa kuyakamilisha. Sasa mambo makubwa unaweza bana? Hauwezi. Kama umeelewa piga kofi moja hapo. Tano, malengo yanapima ukuaji. Malengo yanapima nini jamani? Ukuaji. Ni muhimu sana hiyo. Ukuaji, kwa sababu tunaenda kuomba hapa maombi, tutaweka malengo, tutaenda kumwomba Mungu. Kuna watu hapa wataenda kumlilia Mungu, watalia tu, Mungu, kwa nini sijapata hichi, sina hichi, sina hichi, kwa sababu hawakuweka malengo katika maisha yao mwaka 2025. Kitu cha kwanza, Unapoweka malengo, maana yake unaweza ukaona mafanikio madogo ambayo umeachieve, sio hivyo? Unayaona sasa, si umepima, uliandika ukapima, sasa unakuwa unaona. Kama unaelewa sema ndio basi. Unaweza kuona yani improvement ndogo ndogo. Lakini vile vile una uwezo wa kusema hivi, nibadilishe hichi, niweke hichi. Hapa natakiwa ni improve hichi. Kwa sababu gani? Kwa sababu si umeandika kitu ambacho kinapimika. Sasa utajuaje kama unakosea au una improve bila kuwa na hilo lengo? Kama umeelewa sema ndio basi. Ndio. Sema ndio. Ndio. Alafu simama, nimemaliza hiyo sehemu ya kwanza. Brother, kata hiyo.